Tunaendelea na pointi namba 3, mambo ya kufanya ili uweze kuepuka stress au msongo wa mawazo. Namba 3 nasema kuwa na mawazo chanya. Mawazo chanya ni kuwa na mawazo mazuri katika maisha yako. Kuwa na mawazo mazuri katika maisha yako. Kichwa chako kiruhusu kuwa kina mawazo mazuri. Hata kuna vitu mtu labda anataka kukufanyia wewe unawaza vibaya, labda kuna mtu amefanya kitu ambacho unajua labda hakutegemea kufanya kitu kama hicho, lakini wewe tayari usha mind, umekasirika, umefanya nini. Kwa hiyo muda wote kuwa na mawazo chanya. Tunaishi katika dunia ambayo saizi ina mambo mengi. Inawezekana mke wako labda amefanya kitu fulani, alijua labda anaweza akakufurahisha kupitia hicho kitu, lakini kumbe wewe umechukia. Lakini sasa mawazo chanya ni ile hali kwamba kuelewa, huyu alitaka kufanya hiki, lakini bahati mbaya kimekuwa hiki. Usiendelee sasa kukasirika ukafanya vitu vivi, ukakana mavitu. Lakini pia kuna watu pia katika maisha yetu always tunakoseana, tunafanya nini. Mawazo chanya ni ile hali ya kusamehe mapema, kusamehe mapema na kuendelea. Kwa hiyo kwa kifupi, namba 3 hapa tunasema ili kuondoa stress, kuwa na mawazo mazuri katika maisha yako. Jifikirie mwenyewe vitu vizuri. Jiwazie unavyoamka asubuhi, anza kuwaza mawazo chanya kwamba leo ni siku yangu, nimeamka vizuri, naenda kufanikiwa huko katika shughuli zangu. Omba Mungu atakusaidia. Yaani waza vitu vizuri, sio kwamba kule leo naenda tena, naenda kufeli tena, naenda kwenye interview tena, ndashindwa tena interview. Yaani ushajiwekea kushindwa, kushindwa, kushindwa. Kwa hiyo utaendelea kuwa hivyo. Dadangu Juliana anasema kuwa na mawazo ya kushinda, kushinda, kwamba jitengenezee ushindi hata kabla hujafika lile eneo la ambao umeshinda. Anza kuwaza kwamba kile kitu unaenda kufanya nini, kufanikiwa. Kama unaenda kuandikishana mkataba na mtu, anza kuwaza kwamba ule mkataba umekubaliwa, umepewa dili nono nini. Anza kuwaza katika maisha yako. Haya ndio mawazo nini? Mawazo chanya, mawazo mazuri, mawazo ya ushindi. Mungu pia anataka tuwe na mawazo chanya. Anasema anatuwazia mambo mazuri. Sasa kama Mungu mwenyewe anatuwazia mambo mema, wewe unakaa na shetani unajiwazia mambo mabaya, na sura mbaya, nafanya nini? Yaani kila kitu wewe. Hatuwezi kufanikiwa. Anza leo kuwaza mambo mazuri kwamba naenda kupata ile kazi, na kwenda kufaulu yale masomo, nitafaulu, hesabu sio ngumu, sijui na nini. Jiwazie vitu hivyo, jitengenezee leo. Anza kuwaza vizuri kwamba na Mungu atafanya nini? Atafanya kitu. Kwa hiyo kuwa na mtazamo chanya. Lakini namba 4, ili kuondoa stress katika maisha yetu, lazima tukubali tuwe na marafiki wazuri. Hapa sasa tuache kung'ang'ania. Kuna watu bado tunang'ang'ania marafiki ambao tunaona kabisa hawatufai katika maisha yetu. Tuanze kuwapa nafasi wale marafiki ambao watatusaidia katika maisha yetu, wale marafiki ambao watakubali kuwa daraja la sisi kuvuka na kwenda sehemu nyingine. Tuwape nafasi wale marafiki ambao wanaona ndani kwetu kuna nini. Tuwape marafiki wale ambao watasapoti hata kazi zetu ambazo tunafanya. Usiwe na rafiki ambaye anaogopa hata kukuposti ukifanya kitu fulani au kusema tu kwamba wewe ni rafiki yake. Pia tuna marafiki hao ambao unasema huyu rafiki yangu, lakini ukija kuangalia hana msaada wote kwako. Leo achana na hao marafiki. Kuondoa stress, kwa sababu hiyo pia inakupa stress. Una mtu ambaye unatamani akusaidie jambo, haonekani, ila kwako wewe kila kitu ambacho kinatokea kwake umo, hiki umo, kipaimara umo, sijui nini umo, birthday umo. Yeye mwenzako hana mpango na wewe. Unapokuja upande wako hayupo, unaanza kuwa na stress, unaanza kuwa na maumivu. Hivyo vitu vinaondoa, vinapunguza hata afya ya kuishi. Kwa hiyo leo anza kuondoa taratibu wale marafiki ambao unaona kabisa huyu rafiki mimi sio rafiki yangu, hapa ni kama najipendekeza, maana labda tutumie lugha hiyo nzuri kidogo. Tuache hiyo yani. Kwa hiyo tafuta marafiki wazuri. Hata pia mahusiano yako wewe na mke wako yapoje, ambayo je, yanakupa furaha? Mahusiano yako wewe na mpenzi wako yanakupa furaha au ndo kila siku? Wekeni kama haipo ndo vitu ambavyo vinakuletea stress, kaeni chini kwamba wapi tunakosea, wapi tunaweza tukarekebisha ili muendelee. Lakini kama mnashindwa kurekebisha au wewe mmoja unataka kurekebisha mwenzako hataki, achana. Hey, Sema bye bye. Najua kama unaona kama anasema rahisi, hapana, hapana. Kuna muda tunatakiwa tuseme hivyo kwamba bana, hii imetosha, tumefanya, tumeshirikiana, ndo ili wewe uweze kuishi naye maisha yako mazuri. Mahusiano pia, watu wengi leo mahusiano yao yanawapa msongo wa mawazo kwa sababu ni mapenzi fulani ya sehemu moja. Huwezi kuendelea katika hiyo dunia ya nili. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, Selestine, kuwa na mahusiano mabaya ni kama umeshika pulizo. Pulizo watu wengi tunalifahamu. Pulizo linaling'ang'ania, ni pulizo lisiende juu. Pulizo linataka kwenda juu, wewe unaling'ang'ania, unataka kulishusha. Hapana, liachie, na ukishaliachia utagundua oh, yeah, kwamba sasa limeenda, liache, limeenda, limepata nafasi yake na yenyewe likaboom kati. Na wewe utakuta utabaki kifua kitafunguka na utaona maisha mazuri sana. Kwa hiyo leo tuwe na mahusiano mazuri au tafuta marafiki wazuri ambao watakuondolea stress, au utakuwa na ile haja ya kumshikilia mtu, kumng'ang'aniza. Mimi kuna neno moja nasema, usitumie nguvu ya Pawa Mabula. Pawa Mabula ni jamaa mmoja asongea kule, kwa anavuta magari, vitu vizito. Sasa usitumie vitu vizito kama kuvuta vitu vizito kumfanya mtu fulani akae katika maisha yako. Mtu akitaka kuondoka katika maisha yako, mwache aende. Kuna watu wazuri Mungu atatuletea pia. Itatumia labda muda mrefu, miaka mmoja, miaka mmoja, miwili, mitatu, lakini tutapata marafiki wengine. Yeah. Na ya mwisho, ili tufanye nini ili kuweza kuondoa stress ni kufanya mazoezi. Tufanye mazoezi. Leo tuna shida, yani watu tunakula, tunafanya nini? Tunatumia na usafiri ambao nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu fulani. Kwani leo tuna watu tuna afya hivi tulivyo? Matatizo ni mengi. Mara hiki, mara hiki, katika umri mdogo watu wengine, kwa sababu hatutaki kufanya mazoezi, hatutaki kutembea. Mtu kila sehemu, sehemu ndogo boda boda, sehemu ndogo gari, sehemu nini. Hey, kuna watu nchi kama za Ujerumani sasa watu wanapaki magari, wanatembea. Kuna sehemu wakifika wanachukua baiskeli, wanatembea, wanafika wanatembea umbali mrefu. Zunguka hata kile kiwanja tu cha mpira wa miguu, hata kwa siku hata mara mbili mara tatu. Fanya mazoezi hata nusu saa tu. Na watu nawaonea huruma njiani kwenye madaladala, mtu akipanda kwenye gari mpaka yani anashindwa. Why? Hataki kufanya mazoezi. Zamani wanasema, nilikuwa naambia rafiki yangu, zamani wazazi wetu hivi vitu havikuwepo, magari hayakuwepo. Magari zamani hayakuwepo. Kweli magari hayakuwepo. Zamani watu walikuwa, usafiri ulikuwa watu magari kwa machache sana. Utakuta serikali yenyewe ilikuwa inatumia Land Rover kipindi hicho. Watu walikuwa wanatumia baiskeli, sehemu nyingi kwa miguu. Unaweza ukatoka hapa kutoka zamani, kutoka labda Dar es Salaam Bunju mpaka Kariakoo kwa mguu ni kitu cha kawaida, lakini saa hizi mtu anakuambia mimi siwezi kwenda kule, mbali sana. Mimi nimekasongea, nimetembea kwa mguu. Tunatoka Mfaranyaki mpaka Mshangano kule kwa mguu, tunaenda shambani, kitu cha kawaida. Ndio maana watu wa saizi kidogo umetembea kidogo vijasho jasho hilo. Wewe mimi nataka nipande gari. No, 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 tutembee, tutembee, tutembee. Tutembee kwa siku walau hata masaa mawili, masaa moja angalau. Paki gari, unaweza kuacha gari mbali tu, ukasema gari nimeacha makumbusho, nimeenda zangu hata posta. Jioni hamna jua jioni. Unatembea zako taratibu. Unadunda tu pa pa pa, ukifika unawasha gari yako. Sikatai kuna kutumia magari, sikatai kufanya nini, kusema huyu jamaa hataki tutumie magari, hapana, tutembee pia. Tutembee, tunakula lakini vitu havifanyi kazi, ndio maana unakuta vitu havifanyi kazi, mambo yanaganda tu ndani. Tutembee. Profesa Janabi anasema, lakini watu tunamuona mna mwingine kama mtu ambaye hafai, lakini ndo ukweli wenyewe. Tutembee kwa miguu, lakini muda mwingine tufunge. Tufunge muda, tupunguze muda wa vyakula kula, sio nakula asubuhi, mchana, nini. Wewe muda wote ni kula tu. Tupunguze pia ili tuwe na afya njema, lakini cha msingi tufanye mazoezi. Tukimbie, kimbia hata nusu saa nimesema, au tembea. Ya, pata huo muda mwili. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vitakuondolea wewe stress, fanya mazoezi. Mwanangu mmoja nilikuwa naangalia filamu moja inaitwa Forrest Gump. Huyo jamaa kila anapopata shida anakimbia, kila anapopata shida anakimbia. Nikaja nikafikiria hii filamu inafundisha nini, kwamba nikaja nikagundua kumbe kukimbia ni kitu fulani cha maana sana katika maisha yako. Unapokimbia akili ina damu inazunguka, inaanza kukaa katika nanili yake vizuri. Kwa hiyo njia moja hapo nyingine ya kuondoa stress au msongo wa mawazo, kimbia, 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 kimbia kama unaweza. Nawaambia wanafunzi wangu, Ukiona vitu haviendi, hiki kimekukasirisha, fanya kimbia, zunguka sehemu, kimbia, kimbia. Kama kuna uwanja karibu, nenda kakimbie. Ukirudi utakuwa na pumzi nyingine, utakuwa na kila kitu kingine. Yeah. Naitwa Selestine the Creator, karibu.